Okay, tunaendelea. Kwa video iliyopita tumeangalia namna gani tutaseti environment na tumeweza kukamilisha kuset environment. Kwa kitu kinachofuata tunaenda kuangalia some commands ambazo zitaenda kutumika katika kugenerate hiyo project pamoja na kufanya nayo kazi project mpaka kawa deliverable, maana yake kukamilika. Kwa kuna command hizi hapa, hizi ni baadhi tu, zipo nyingi ambazo hizi ndo mara nyingi tunaenda nazo kufanya nazo kazi. Kwa ukiangalia hapo unaona kwamba command nyingi zimeanza ng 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 ng. Kwa hii ng inakuwa inatokana na ile installation uliofanya wewe ya nini ya Angular CLI. Kwa ile Angular CLI ndo ina support hii ng iweze kufanya kazi. Kwa command ya mwanzo tutaenda kuangalia ni ng new. Maana hii command inatumika kutengenezea project. Kwa ukianza kutengeneza project yako yoyote mpya, kwa utafungua terminal yako utaanzia na hii ng new, then hapa nakwambia name of the project, kwa utaandika hilo jina la project yako ambayo unataka kugenerate. Kwa na pia kuna command nyingine inayofuata ni ng add. Ng add ni command ambayo inatumika ku add material. Kwa hiyo tunajua kwamba nyuma tulisema kwamba Angular ni framework, kwa inakuja na material yake, inakuja na hizo form, inakuja na tables, vitu vingi ambavyo inakuja navyo. Kwa ili uweze kuvitumia hizo vitu, kwa unatakiwa uingize hii ng add. Kwa hapa mbele utaspecify kwamba hiyo material ya Angular, kwa utakuwa unapitisha ng add Angular material. Kwa hapo manake utaingiza hizo material za Angular. Pia vile vile command unaweza kutumia ku generate material ya Bootstrap. Kwa hizi material za Angular tutakuja kuziona mbele katika practical ambao, lakini ujue tu kwamba hizi material zinapatikana katika Angular schematic. Then command inayofuata ni ng serve dash open. Kwa baada ya kutengeneza hii project, usha open hiyo project yako katika either katika VS Code au vitu vingine ambavyo unaweza kupiga hizo kodi zako. Kwa utahitajika upige hii ng serve dash open. Hii inatumika kuweza kuirun hiyo project yako ili uweze kudisplay katika browser yako, ndio utatumia hii ng serve dash open. Then kuna kitu kingine hapa ambayo inasema ng generate component page name. Kwa kama unavyojua project inakuwa ni combination ya pages. Kwa kila page ambayo unatengeneza either ikawa home page, ikawa user page, ambayo page inategemea project yako, scope yako. Kwa kila page ambayo unataka uweze kudisplay kule unatakiwa kuigenerate. Kwa namna kuigenerate, kwa utapiga command ng generate component, utaweka page name yako kama ni login page, registration page au page yoyote, kwa utaspecify hapa. Then kuna command nyingine inayofuata ni ng generate service service name. Kwa baada ya kumaliza kutengeneza hii project, kupiga nini kugenerate hizo page zako, kwa hizi page ili ziweze kufanya communication na database, kwa unatakiwa sasa uweze kutengeneza service ambayo itakuweza kwenda kufanya communication na hiyo database yako ili iweze kukupa hizo data ambazo zipo kwenye service, zipo kwenye database, au uchukue hizo data ambazo huyo user atakuwa na input zipelekwe katika hiyo ambayo kitendo hichi ambacho tunaita kuconsume. Sasa una consume hizo API zako ambazo umetengeneza huko kwenye database. Then kuitengeneza hizo service utatengeneza tu ng generate service service name. Kwa hapo utatengeneza kama hii service ni ya registration, hii service ni ya contact, hii service ni ya report, tegemea na scope ya project yako. Kwa command inayofuata ng generate class class name. Hapo natakiwa utengeneze class ambayo hii itakuwa inatakiwa ifanane sawa sawa na ile model ambayo uliotengeneza kule katika database yako, kwa zile model ambazo unakuja kuziweka huko. Kama nilivyosema, hizi command mbili zinatumika wakati wa kuja kufanya consume hizo API zako.